Mheshimiwa Mtulia, Engineer Ramakani dakika 5 5. Jacqueline Msongozi dakika 5. Shanif Mansur dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia uzima na mimi kupata fursa kuchangia katika wizara hii muhimu sana. Lakini pili ni kushukuru wewe mwenyekiti wetu, na tatu ni washukuru watendaji wote Wizara ya Maji, nikianza na waziri, naibu wake na katibu mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yetu ya maji hii ni wizara nyeti sana kama wabunge wengi walivyosema, lakini vile vile tujikumbushe tu wizara hii katika awamu hii ya tano tu wamepita mawaziri wengi na wamefanya kazi kubwa. Ameanza mzee wetu mzee Magembe, akaja injinia Lwenje, akaja injinia Kamwele, na sasa tunaye Profesa Mbarawa. Na kwa kweli wote wamefanya kazi nzuri, lakini sasa hapa kwa profesa kwa kweli mambo yanakwenda kweli kweli. Wakati mwingine profesa unamkuta ananing'inia kwenye ngazi, unapata raha kabisa, mzigo unapigwa kweli kweli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine matatizo yetu tunayoyaona yanaonekana kwa sababu uzito wa jambo lenyewe na umuhimu katika jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu tuwaunge mkono wenzetu hawa kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu, tunawatia moyo ili jambo liende. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwangu Kinondoni maji tunapata yako mengi, na ukichukua mradi wa Ruvu chini na Ruvu juu hatuna shida sana ya maji. Shida yetu ni mtandao wa maji, tena kwa baadhi ya kata. Niombe wizara ishirikiane na watu wetu wa Dar es Salaam pale kwa ajili ya kata zetu za Tandale, Mwananyamala, Makumbusho, Kigogo, Ananasifu, Mzimuni. Hizi ndio kata na Tandale ni kata ambazo tunaamini mtandao wa maji ukiwekwa utakuwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru tu kwamba bajeti ya mwaka huu inaenda kuwa bajeti nzuri, itatekelezeka. Kama nilivyosema, pesa zimesainiwa, lakini vile vile zile trilioni 1.2 ambazo hata kakaangu Mnyika Mheshimiwa mbunge amezisema kwamba asiye na wasiwasi, mwaka huu ndo mwaka wa mavuno, kwamba tutakuwa mihela inashuka kwenye Wizara ya Maji, kwa maana mabilioni 330 ipo, trilioni 1.2 zipo, wasimamizi wapo, RUWASA inaenda kuanzishwa mwezi wa 7 tu, mamlaka hii inaenda kuanzishwa kuhakikisha kwa kweli mapanya wote wanaokula pesa za maji wanaenda kudhibitiwa. Mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati wetu sasa. Hakuna wakati mzuri ambao tunatakiwa tuungane pamoja, kushikamana, kuwasaidia wenzetu hawa kwa sababu wameonyesha dhamira ya kweli. Waheshimiwa wabunge, mnakuwa mashahidi, kila mbunge ametembelewa na mheshimiwa waziri ama na naibu waziri au na katibu mkuu wake au na kiongozi yoyote. Hili jambo kwa kweli si jambo dogo, ni jambo ambalo sisi kama viongozi, sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tuwape moyo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana. Unga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwa 100%.